Ubaya ubwela maana yake ni kitambaa cha kufutia mafua, ndo ubaya ubwela. Sasa huyu Mwarabu mweusi na nani na William wanakaa kwenye vyombo vya habari, ubaya ubwela si nini. Ukweli sasa mimi ni
Mtitu Media.
Yeah, mpenzi mtazamaji wa Mtitu Media, kama unavyoona hiyo ni view ya nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wengi wa Simba Sports Club wamejitokeza katika uwanja huu kwa ajili ya kuja kusherekea kuhitimisha kilele cha Simba Day, siku ya wekundu hawa wa pale Msimbazi Kariakoo. Watu ni wengi sana, watu wa design tofauti tofauti wamehudhuria katika tukio hili maalum sana katika timu ya Simba Sports Club. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi sana. Mtazamaji usiondoke, naomba uendelee kuangalia.
Yangu au sio sherehe yangu hiyo. Mimi nimekuja kuangalia huyu banani Simba kikosi alichokisajili, anaosema sio watoto wadogo, ni kweli au ni rasha? Kwa kuwa Simba ya nyuma imeshindwa kukamata kiatu, imefika nafasi ya tatu, Simba nimekuwa mbovu. Je, haya neno ubaya ubwela litafanya kazi leo? Neno ubaya ubwela ndio tutaliona hapa. Kweli ubaya umekuja au ubaya ubwela wanataka kuwapa maneno tu? Ubaya ubwela maana yake ni kitambaa cha kufutia mafua, ndo ubaya ubwela. Sasa huyu Mwarabu mweusi na William wanakaa kwenye vyombo vya habari, ubaya ubwela si nini. Ukweli sasa mimi ni mtu wa Mungu, naitwa Baba Rabiat. Simba wamejaza uwanja, tiketi zimeisha, ni wako vizuri. Washabiki wa Simba wote bado wanaipenda Simba, ila uongozi wa Simba bado ndio hutaki kutengeneza timu ili kuwafurahisha zaidi Simba.
Ndio maana amesajili vijana sasa hivi under 17.
Watoto wadogo wadogo wameenda kuwaokota okota. Wao wote waliosajiliwa ni sawa sana mguu mmoja wa Chama. Hao wote wanaoongelea ndio mguu mmoja wa nani? Wa Chama. Sasa mimi nawaambia hivi, Simba kwa kikosi chenu mlichokisajili, mimi binafsi mnaniona mimi si ni mweusi, nina mpango wa kuanza kujikilimu, nataka kuwa mweupe. Ila siwezi kujikilimu leo, kesho nikawa mweupe mpaka miezi hizi mitatu. Na maana inamaanishaje? Simba wamesajili mpaka waje waelewane miaka 8, mimi nachukua ubingwa, ndo maana yake. Minane ndo wataanza kuelewana. Aliyokuwa anawasaidia kaondoka Inonga, wanaosema duka. Sasa Simba wanategemea Shabalala, Shabalala ni beki gani?
Wanacheza wa.
Huyo wa aenda akachezee kule Sumbawanga. Pale kuna Max, unamjua Max wewe? Unajua kiungo changu kile? Unamjua Aziz Ki? Mungu wangu. Yaani unavyoiongelea Yanga, ongelea Real Madrid, Barcelona. Ukiongelea Simba, ongelea Kandondo Cup. Itafikia hatua mpaka sisi wazee tutavaa jezi, tutaingia uwanjani, Simba tutamfunga.
Mbona akaniambia Simba ni wazee?
Yaani sisi wazee washabiki wani wakina Kindoki, sisi tukivaa jezi tukaingia uwanjani, Simba akaingiza kikosi tunamfunga. Simba mchezaji aliyekuwa ni mzuri alikuwa Chama, ila alikuwa haonekani, alikuwa kama Kambemendu, alikuwa hali. Tumemnyofoa, tumemleta kuzuri. Kapiga pira sasa hivi anafanya mazoezi, kanenepa. Kwanza tumemletea demo akamfanya massage, kakaa sawa. Sasa hivi katuwapia Chama. Nisipomfunga Simba, tumchukue mke wake tumkate na sikio. Chama kasema kwenye Kiingereza, na hidisi na kati Simba. Vote ni kitu ni baby, baby, baby. Yes. Kwa kifupi Chama ana hasira ya kuifunga Simba, wamemfanyia mabaya. Mshahara hujampa. Wote anawadai.
Wamemlipa keshi bana.
Nakwambia kuna vingine viposho walikuwa wampi. Walikuwa mpi nafasi. Kwa kifupi, Simba Day wamejaza uwanja. Simba Day wamenunua jezi. Ila kabla sijaongelea utani wa mpira, kuna ndugu yangu kafariki kule Mirama kule nani wapi huko Buguruni. Kafariki, tumeenda tumepiga watu, tumeomba jezi watu wa Simba sita, tumechanganya, tumeenda kumzika ndo sanda. Kwa hiyo jezi za Simba ni sanda sasa hivi zinatuokoa Waislamu.
Unataka kuniambia jezi ya Simba inasikia sasa hivi inaitwa sanda?
Wewe ukiona mtoto vitoto vinavyokufa vidogo vidogo, mtu wa Simba anavua jezi vinafunikwa kama pipi vinakufunga. Kwa jezi nani? Kwani kuna kitu kizuri kama sanda? Sanda waga ni nyeupe. Hadi Mungu anaikubali. Yaani sanda ndo tukufu. Kwa hiyo shabiki wa Simba mkifa wala msinunue sanda. Hizo ni sanda. Lakini hapa ya GSM ina madini madini pembeni, kuna ile ya njano mama, ni safi kabisa. Ila naongea maneno matatu. Tarehe 8. Tarehe 8. Tarehe 8 mwezi wa 8 tunagombania ngao ya hisani kuingia fainali. Simba kwa kikosi chao walivyokisajili kilivyo kibovu, akinipiga hata goli hili au akapiga pasi hii hadi iende. Hii hadi ndio usipoitekeleza, washabiki wa ubaya ubwela, naomba ubaya ubwela muanzie kwangu.
Kwangu, na wasipoufanya nitawafanyia wao tarehe 8. William wa Simba, Emediali, nisikilize, dada Selina Kilimani, mnala wote unaopenda Simba kuliko mamako. Wea Mwarabu mweusi, hii hadi itekelezwe. Naomba washabiki wa Simba tarehe 8 wakinifunga. Tarehe 8 wakinifunga. Nalijua panga lile zito. Kila mshabiki wa Simba anunue panga. Kila mshabiki anunue panga. Hilo panga wachukue mkaa, walichomeke kwenye moto. Walipepee. Panga walipepea we. Liwe la moto jekundu. Jekundu we. Alafu wamuite mama yangu wamweke hapa. Mama yangu akisema mwanangu kofi. Mama mtoto wangu Rabi akisema baba wanamfanya vibaya kofi. Alafu wanivue nguo, wachukue mkono wangu. Na uona mkono? Wanikate mkono wangu wa kulia. Waunyofoe. Alafu wachukue mkono waniingize waseme ubaya ubwela, ubaya ubwela. Na wasipofanya hivyo wananiogopa. Ubaya ubwela uanzie kwangu tarehe 8 wakinifunga. Na nilikuwa ninasemaje? Nilikuwa namuomba kamanda wetu kanda ya Maalum Dar es Salaam Jumanne Muliro anayetuletea amani Dar es Salaam. Ligi zinaisha vizuri kwa ajili yake yeye. Maduka, mabenki yote tuna usalama, tuko vizuri, tuko safi. Kamanda mmoja Jumanne Muliro ni sawa sana makamanda 300 wa Kimarekani. Mwenyezi Mungu ampe maisha mazuri, amuondolee maradhi, azidi kutulinda. Ila akisikia Baba Rabi atikakatwa mkono wake wa kushoto, nilikuwa naomba hilo swala asilingilie. Ila akinikata wa kulia, sijawekea hadi hapo aingilie. Hapo aingilie, hilo sijawekea hadi. Hapo aingilie. Kama Simba tarehe 8 atashinda mechi.
Atakufunga nyingi huyo.
Wewe unasemaje?
Atakufunga nyingi.
Aziz Ki unamjua?
Aziki wao ukisema Zikio na chazi ya wao.
Pacome unamjua? Nakwambia hivi, Simba mpaka hii tulia.
Michael.
Simba akitaka kunifunga sasa hivi waende Kilimanjaro. Wakikuta mlima wa Kilimanjaro umekuwa mfupi, watanifunga. Lakini ukiwa mrefu, Simba mpaka aje anishinde. Simba mpaka aje anifunge mimi Baba Rabiat. Narudia tena, Simba mpaka aje anifunge mimi Baba Rabiat. Maizumu mchekeshaji afikishe miaka 60.
Hujasikia kwamba hujashtuka kwamba Kibu Denis karejea kwenye kikosi?
Skip Dennis ni nani?
Kandaji huyo no?
Yule alinikanda ndio niliumia mpaka namuombea Mungu mpaka leo avunjike mguu. Mwenyezi Mungu wachezaji wa Simba wote waliosajiliwa kama ni wazuri Mungu, naomba wote wa paralyze miguu. Halafu wana waandishi wa habari, hiyo sio comedy. Naombeni hii habari ifike kwa Hamisa Mobetto. Tuna mchezaji mzuri anaitwa Aziz Ki. Siku zote mwanamke akikuonesha mahaba, wallahi wa billahi, mwanamume unatoka kwenye mchezo. Hamisa ni mzuri kuliko wanawake wote. Hamisa Mobetto angelikuwa na wanawake wa zamani, kumwangalia milioni tungetoa. Hamisa Mobetto ni mzuri. Nilikuwa nasemaje? Nilikuwa nakuomba Hamisa Mobetto, kwa sasa hivi Aziz Ki umwache kwa muda, usimpe yale mapenzi, usimlambe vile visigino sui nini. Aziz Ki atatoka kwenye mchezo tarehe 8 tuna jambo letu, tuna ligi. Unajua mwanamke yule kama Hamisa hata angelikuwa nani? Sada mkaona nini na nani? Usama si mwana wake. Hata wewe Samboyo ukutana na demu hapa akuletea hivi unamsahau hata mamako. Tulikuwa tunakuomba Hamisa, Aziz Ki mumwache hata kwa muda kidogo. Angalau acheze mpira, usifanye vile vitu. Chameni mama baby baby. Aziz Ki atacheza mpira na kuwaza wewe hata piga faulu vizuri. Nilikuwa naomba wana Yanga ili tulingilie kati. Tuwatenganishe miezi hizi mitatu. Aziz Ki acheze mpira, tunamtegemea kwa kuwa limguu limoja la Aziz Ki la kushoto ni sawa sana kikosi chote cha Simba. Hey, paja moja la Aziz Ki la kushoto Simba nzima. Halafu mbio za Chama anakimbia naipita bodaboda. Chama sipomfunga Simba tarehe 8 goli 2. Naomba washabiki wa Simba wachukue misumari wanilishe tumboni. Yaani wachukue misumari hizi niweke tubwi zipite kabisa hizi, wakiniweka mitatu na washtaki ni miwili tu.
Wao ogopi kwamba wao umesema Chama ni spidi kama pikipiki. Wao wanakimbia kama JCR.
Yaani Chama tulivyomfanyia mazoezi, imetafuta bodaboda ikakimbia na yeye akakimbia akaipita speed ya mwisho. Sasa Chama kaapa, msipomfunga Simba mnikate pua. Chama huyu na anasema ana hasira na Simba. Ndugu mwandishi wa habari, Chama anapiga goli zake hizi tarehe 8. Ya hii imeisha wana Yanga. Hii imeisha. Simba Day kikweli wana Yanga, wana Simba tuongee ukweli, mimi sio mnafiki. Uwanja umejaa, tiketi zimeisha, wako vizuri. Washabiki wa Simba wanaipenda Simba kweli. Hata ifanye vibaya wanaipenda. Ila wanaoangusha ni uongozi. Uongozi wa Simba ukikasawa, Na Simba ikikaa sawa hapo, Simba ndo atakamata nafasi ya ngapi? Kwa kuwa Simba anachokigangania ni nafasi ya pili kwenye ligi, ila mtoi Azam anajua moto wa Yanga hauwezi mpaka injinia zeeke, sio leo wala kesho. Injinia aliyoyafanya, nilikuwa naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania itengeneze noti 3000 kichukuliwe kichwa cha injinia kipachikwe, halafu kila Mtanzania apigwe cheta ya injinia, awe wa Simba au wa Yanga, hata vitoto vya miezi 6. Nilikuwa naomba plate namba za gari zote nyuma na mbele kiweko kichwa cha injinia, kafanya makubwa.
Unakubali kwamba mashabiki wa Simba wamewazidi hamasa nyinyi wananchi?
Simba huo mchezo aliuanzisha yeye. Kwanza mimi najitahidi mpaka hapa nafikia hapa. Ndani ya miaka 3 nitakuja kumpita. Mimi nilianza na Konde Boy kwenye kamba, yeye alianza na nini?
Lakini kwa sasa hivi unakubali.
Simba yeye sasa kwenye nyavu pale Simba hawezi. Ana kipa, ana wachezaji. Ila kwenye hamasa tu Simba yuko namba 2 Afrika, namba 1 Yanga.
Wapo watu wanakuambia kwamba Ahmed yuko peke yake, lakini Yanga kuna Kamwe, kuna Haji Manara, kuna Pinda, nakwambia lakini bado pia anashindwa, wanamwaya Ahmed Ally.
Tofautisha wasemaji hawa. Haji Manara ni mhamasishaji, Ally Kamwe ni msemaji. Haji Manara anatumia stand up comedy, Ally Kamwe ni mwongeaji, ni vitu viwili tofauti. Nani huyu? Nani huyu Ahmed Ally ni msemaji mzuri, siwezi kumkataa. Kwanza mimi nampongeza sana. Simba ilivyofeli ikafungwa, kasimama na kuwapa moyo mpaka leo ana imani na Ahmed Ally na Ally Kamwe. Nilikuwa naomba vitu viwili kwa aliyoyafanya Ahmed Ally makubwa Tanzania na Ally Kamwe. Nilikuwa naiomba shilingi 100 wale swara watatu. Wale swara wafutwe, kichukuliwe kichwa cha Ally Kamwe kipachikwe. Alafu kwenye singi la choo kichukuliwe kichwa cha Ahmed Ally kipachikwe. Watu wamefanya mazuri.
Nacho?
Kwenye singi la choo kiweko kichwa cha nani? Cha Ahmed Ally, na yeye kafanya makubwa.
Manara na Ally Kamwe wanacho cha kujifunza kwa Ahmed masuala ya hamasa.
Kwa nani? Usimfananishe Manara na Ally Kamwe, ni vitu viwili tofauti. Kati ya A, subiri, kati ya A na U ipi inaanza? Ally Kamwe ni namba nyingine hiyo. Kwenye hamasa. Yaani unavyoongelea Ally Kamwe unaongelea namba nyingine.
Mtitu Media.